BMG. Ufunuo wa Matumaini ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia Mei 12 hadi Juni 2 mwaka huu wa 2018.
Nilipokuja hapa mliniahidi, mlisema matokeo ya kidato cha 4 mtafanya kidato cha 6. Mlisema matokeo ya kidato cha 6 mtafanya vizuri. Na mimi nawaombea sana nyinyi ambao mko katika mitihani. Mimi naamini katika shule 20 bora ambapo matokeo yenu yakitoka, naamini na Nganza itakuwa. Na mimi leo ninawaambia ukweli, kwa sababu kazi yangu mimi ni kuwatia hasira. Na siku ile nilizungumza maneno, mimi ninataka nipate vijana 20 wataopata pointi 3 mpaka pointi 5, nitakuja kuwaalika niwapeleke bungeni kwa heshima. Kwa hiyo ukifika 20 waliopata pointi 3 mpaka pointi 5, mkuu wa mkoa, tutawachukua hawa vijana tutawapeleka Dodoma siku ya bunge maalum kama vijana mashujaa. Kwa hiyo nia yangu ni nini? Kila mtu agombee pointi 3 mpaka pointi 5. By default mkifanya hivyo manake Nganza inawezekana ikaingia katika the 10 best schools in Tanzania. Yes. Fanyeni hivyo. Matokeo yenu yaliyopita yalikuwa ni matokeo mazuri sana ya wale wenzenu waliotoka. Mimi naamini nyinyi mtakuwa na outstanding performance. Mtapitiliza. Jitahidini sana sana kufanya vizuri.
Awali ya yote tunapenda kushukuru ndugu waziri kufika katika shule yetu ya Nganza. Sio zaidi ya mara moja umefika mahali hapa. Tunaheshimu sana ujio wako mahali hapa, na hakika kwa wanafunzi wote kwa ujumla tunakupenda. Karibu sana Nganza, na ufikapo hapa jisikie uko nyumbani. Tunapenda pia kushukuru, tulimisi uwepo wako katika siku ya mahafali ya kidato cha sita, lakini pia mwakilishi yule mtuma aliwakilisha vizuri sana, tunakushukuru pia. Tunapenda pia kumshukuru mwenyekiti wa bodi kwa yale yote ambayo anatenda katika shule yetu. Hakika tunaheshimu sana uwepo wake na kila jambo ambalo analitenda. Vivyo hivyo kwa mkuu wa shule na pamoja na walimu wote kwa ujumla. Tunapenda kushukuru serikali ya awamu ya 5, serikali ya Rais Magufuli kwa ukarabati wa shule yetu, kwa ukarabati wa bwalo la chakula na pia mabweni. Tunamshukuru kwa hayo, lakini pia tunaomba kwa madarasa na social hall na maeneo yaliyobakia, pia gari la shule atuwezeshe ili tuweze kufanikisha masomo yetu. Asante.
Bwalo jipya zilikadiriwa shilingi milioni 303,133,600. Maktaba ilikadiriwa shilingi milioni 6,763,800. Mabweni ya Amani, Mapinduzi na Uhuru zilikadiriwa shilingi milioni 95,243,100. Bweni la Muungano shilingi 32,736,800. Bweni la Ujamaa shilingi milioni 59,374,300. Bweni la Azimio shilingi milioni 28,502,200. Bweni la Ukombozi shilingi milioni 24,706,400. Vyoo vilikuwa shilingi milioni 53,847,200. Maandalizi preliminaries ilikuwa milioni 9,500,000. Bima na usalama insurance and safety ilikuwa milioni 20. Mifumo ya umeme ilikuwa milioni 63,940,500. Mifumo ya maji safi na maji taka milioni 54,364. Mifumo ya AC milioni 4,150,000. Mifumo ya kuzuia moto milioni 3,994.
Elfu. Dharura ilikuwa milioni 83,644 elfu. Kodi ya ongezeko la thamani VAT shilingi milioni 150,436,062. Jumla kuu milioni 986,191,962. Tatu, mabadiliko ya kazi na gharama zake. Mheshimiwa Waziri, katika utekelezaji wa mradi huu zipo kazi zilizobainika kubadilika wakati wa vikao kazi site meetings ili ukarabati ulete matokeo chanya. Baadhi ya maeneo hayo yaliyobadilika ni kama ifuatavyo: kubadilisha aina ya bati kutoka bati za mgongo midogo kwenda migongo mipana IT sheets katika bwalo na jiko. Kuongezeka kujenga sehemu za kutoa moshi wa jikoni dohani. Kubadilisha mbao za kuezekea katika mabweni ya Ujamaa na Ukombozi. Kuweka ngazi eneo la kutokea wakati wa dharura katika mabweni ya Mapinduzi, Uhuru, Muungano na Amani. Kujenga mfumo mpya wa maji. Mradi huu bado unaendelea.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari.
Kazi zilizobadilika zilisababisha ongezeko la gharama ya shilingi milioni 140,531,594 na senti 96, na hivyo mkandarasi kulipwa jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 47 na 15,253 na senti 64. Kazi ambazo hazijakamilika. Mheshimiwa Waziri, wakati wa ukaguzi mwezi Februari 2018 zilibainishwa kazi ambazo zilionekana kuwa na dosari ndogo ndogo ambazo zilihitaji marekebisho snacks. Hivyo kwa maelekezo ya mtaalamu elekezi zilazimiwa kukamilishwa ndani ya kipindi cha uangalizi wa mradi, defect liability period, ambacho ni mwaka mmoja. Kwa kipindi hicho meneja mradi atakuwa anafanya ukaguzi. Kwa sasa kazi inayoendelea ni ujenzi wa mfumo wa maji taka anaerobic buffer reactor system ambayo inatarajiwa kukamilika mwezi wa 6 tarehe 10 2018.
BMG, pamoja daima.